Hivi sasa ikiwa zimetimu saa 5 za asubuhi, na bila shaka kama ilivyo ada na desturi tunakuwa na mazungumzo, lakini leo ni tofauti na ilivyo kawaida. Najua umezoea Ijumaa ni siku ya shajara, lakini leo mwenzangu Lulu Hassan hayupo, kwa hivyo namshikia zamu, na hivyo basi pia tukaona tubadilishe kidogo kipindi na maudhui na kadhalika. Leo tunataka tuzungumzie siku ya Kiswahili ulimwenguni, duniani kote, sio hapa tu Kenya, lakini shughuli ama kongamano muhimu ya kuadhimisha siku hii inafanyika katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Tumekuonyesha picha za awali, matukio yakiendelea kule, lakini bila shaka tutakuwa tunarejea kuweza kusikiza wazungumzaji na yale yatakayokuwa yanaendelea, manake naarifiwa pembeni mwa kongamano hilo kuna shughuli ambazo zinaendelea. Kuna watu ambao wameweka vifaa, wanafanya masuala ya kibiashara na matangazo ya kadha wa kadha yanayohusiana na siku ya leo, kuenzi tu Kiswahili kama lugha ambayo inafahamika ulimwengu mzima. Hapa studioni tumebahatika basi kuwa na wageni watatu. Naanza naye Abdulaziz Hussein, ni afisa katika Wizara ya Mambo ya Nje hapa nchini. Karibu sana Abdulaziz katika studio zetu. Katikati yake basi ni Bi Judy Onyancha ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Karibu sana katika studio zetu. Na hatimaye tunaye Felix Koskei ambaye ni afisa wa masuala yanayohusiana na masuala ya ughaibuni na wananchi walioko ughaibuni katika Wizara ya Mambo ya Nje. Karibu sana katika studio zetu. Nafikiri bora tuanzie umuhimu wa siku ya leo, Judy, na nianze na wewe. Kwa nini siku ya leo ikapewa umuhimu? Kuna wengi wakahoji Kiingereza haina siku yake, Kiarabu hakina siku yake, lugha nyingine haina siku yake isipokuwa Kiswahili. Umuhimu wake ulikuwa ni nini?
Asante Nimrod. Umuhimu wa siku ya leo ni kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha tajiri na imeweza kutambulika hivyo, na sio katika nchi ya Kenya tu bali ulimwengu mzima. Tunasherehekea Kiswahili katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo tumeona umuhimu ambao Kiswahili umeweza kufanya katika mataifa mbalimbali, ikiwemo ulimwengu mzima. Kiswahili kinaunganisha. Kinapounganisha basi kinakifanya kisherehekewe. Ndio maana tunasherehekea Kiswahili. Vile tulivyoona kwamba UNESCO ilikitambulisha Kiswahili kwamba ni lugha ambayo ina utajiri mwingi. Kwa hivyo ndio maana walisema kwamba siku ya leo 7/7 tuweze kusherehekea Kiswahili kutokana na hatua ambayo Kiswahili kimeweza kupigwa na imeonekana kwamba ni lugha tajiri inaweza unganisha ulimwengu mzima.
Kwa bahati mbaya imetokea kwamba si wengi wanaenzi Kiswahili. Pengine nifululize na swali hii, haswa kizazi kipya kinachoinuka. Wengi hawafahamu chimbuko la lugha ya Kiswahili ni wapi. Pengine utufafanulie kutoka hapa.
Ndiyo, Kiswahili mara nyingi kimeweza kuweza kufanywa kwamba ni lugha ya chini, lakini tunapoendelea na kuona kwamba mataifa mengi yanakienzi Kiswahili na ulimwengu mzima, basi ni lugha ambayo inafaa tufungue macho hasa wa Kenya, kwa sababu Tanzania wanaendelea vizuri. Naona mataifa mengine kama Afrika Kusini wamekienzi Kiswahili. Kwa hivyo ni kama wake up call kwa Wakenya kwamba hii lugha ambayo tunadunisha kwamba ni lugha ya wachochoro ama ni lugha ambayo haina dhamana, tuweze kuienzi kwa sababu inaenziwa. Na Nimrod, ni kweli kwamba Kiswahili kilianza pwani ya Kenya. Kwa hivyo unapata wengi kweli hawakikumbatii kwamba ni lugha ambayo inadhaminiwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo ninawasihi kwamba Wakenya tuweze kukumbatia lugha hii kwa sababu tumeonyeshwa. Tusingoje watu kutoka nje waone ile dhamani ya Kiswahili na sisi wenyewe hatutaki kukienzi na kukieneza na kukiweka karibu na sisi.
Asante sana Abdulaziz. Najua katika Wizara ya Mambo ya Nje mnazungumza na kujumuika na watu wa tabaka mbalimbali, watu kutoka mataifa tofauti. Tueleze kiwango ambacho Kiswahili kimefikia kwa mtazamo wa Kenya na mtazamo wa ulimwengu mzima.
Asante sana Nimrod. Katika ofisi chetu cha waitwa cultural diplomacy. Cultural diplomacy hiyo ni utamaduni wa kidiplomasia katika wizara wa ulimwengu na mambo za nje na Wakenya walioko nje. Hayo mambo, masuala ya Kiswahili ni masuala ambayo sisi tuliangazia tukiwemo na balozi wangu mkubwa ambaye ni Ambassador Anne Wanjohi. Huwa tulikuwa tunaieneza tukiipeleka mbele, tukaipa kifua mbele.
Kiswahili tunachokiona sisi kama Wakenya hatuchukulii uzitoni kabisa. Maanake Kiswahili ina umuhimu kubwa ukitoka Kenya. Maanake tulikuwa na bahati sisi wenyewe kuieneza Kiswahili, maanake tuliungana na shirika kama University of Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi, department ya Kiswahili, na tulijaribu kuleta mkataba ambayo yamo kwenye Foreign Service Academy na taasisi ya kigeni, sijui inaitwa Foreign Service Academy. Ya hayo sasa already sahii tukiongea kuna mkataba ambayo inaendelea, iwe itachukuliwa na iwe baina ya University of Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi na wizara wetu, ndio tuweze kuieneza, tuweze kuweka mkakati kama iwe lugha ambayo tunaweza ifunza wanadiplomasia wa kutoka kigeni walioko Kenya.
Na wizara
Hiyo ni mkataba wa kwanza tulichukua. Kutokana na ushirikiano wetu baina ya wizara na chuo kikuu cha Nairobi, bado tuliweza kuleta mambo kama app ambayo inaweza tumika, waitwa Imperative App.
ambayo inapatikana kwenye simu
Itapatikana kwenye App Store kila mahali. Mtu yoyote akiwa ulimwenguni, mtu yoyote akiwa wapi, uwe Mkenya, uwe Mtanzania, uwe Mwamerika, uwe Mbelgiji, hiyo app itaweza kukufunza Kiswahili kutoka mtoto wa mwaka moja hadi mama nyanya mwenye atakuwa umri mkubwa.
hata kwa umri mkubwa. Asante sana Abdulaziz, nitarejea kwako Bwana Felix. Katika umuhimu wa kuenzi lugha ya Kiswahili utakuta kwamba kuna changamoto kwanza za kufundisha, pili za kufanya mtu aweze kukomaa katika lugha ya Kiswahili. Kama wizara, changamoto ziko wapi? Maanake utakuta kwamba wakati nyinyi mnatia bidii kuweza kuhakikisha kwamba mnaeneza Kiswahili katika mataifa mengine, hapa hapa nyumbani kuna matatizo, na utakuta kwamba kuna lugha ambazo zinatatiza sana, hususan tukizungumzia lugha ya Sheng ambayo inaenziwa na vizazi ambavyo vinainuka kwa sasa hivi. Kuna wale watasema mnahubiri habari njema kuhusu Kiswahili nje, lakini hapa ndani pengine kuna matatizo zaidi,
Ndio Bwana Nimrod, ni kweli kwamba hivi sasa tuko na changamoto mengi hasa katika kukikuza lugha yetu ya Kiswahili. Hapa nchini sisi wenyewe hatukienzi Kiswahili, tunakiona kuwa ni lugha duni. Tuko na ile tunasema kwa Kiingereza modernization. Kiingereza ndio kinaonekana ni lugha ya juu. Hauwezi pata mtu mwenye amevaa tai hivi kama wewe ama mimi tunaongea Kiswahili. Wanasema ati ni lugha ya mtu wa chini. So hiyo ni dhana ambayo iko kwa kila mtu katika nchi yetu ya Kenya.
kama ambaye hakusoma au
Hiyo ndio inaturudisha nyuma sana. Hiyo ndio changamoto kuu ambayo tuko nayo kama wizara. Ya pili ni kuhusu mambo ya kifedha. Hatuna fedha za kutosha za kutumia kuikuza lugha yetu ya Kiswahili. Na ndio ningeomba serikali kwamba waongeze mgao wa fedha waweke katika ukuzaji wa Kiswahili kupitia Wizara ya Tourism, Culture and Heritage, na sasa kwetu wizara yetu Cultural Diplomacy. Tuongezewe fedha ili tukuwe na nguvu ya kuweza kukuza Kiswahili. Pia kama nchi ya Kenya tunakosa kuwa na baraza la Kiswahili la kitaifa. Hiyo baraza ndio ingetusaidia sasa tufanye ile tunasema kwa Kiingereza to modernize and to commercialize Kiswahili. Tutumie Kiswahili kama lugha sasa ama chombo cha kupata fedha. Ikuwe ni kazi, kwa sababu kule nje Wakenya wengi sana wanafunza lugha yetu ya Kiswahili na wameifanya ikuwe kazi yao na wanapata pesa nyingi sana. Sisi kama State Department ya Diaspora tuko na lengo la kwamba tuna target 10 trillion kutoka uwekezaji kutoka Wakenya wetu nyako diaspora. Na ndio tupate hiyo target tunahitaji kuwa na Kiswahili kama mojawapo za njia za kupata fedha nchini Kenya. Ndio tunaomba kwamba serikali ipatie nguvu Kiswahili kupitia kuipatia rasilimali hasa kwa mambo ya kifedha. Tubadilishe dhana ndio Wakenya wajue kwamba Kiswahili ni lugha inayoenziwa sana kwa vile inaongelewa na watu zaidi ya milioni 200 ulimwenguni.
Nakubaliana na wewe Bwana Felix, lakini kwa mtazamo huu wa kuwa tunahitaji rasilimali kama vile fedha kama ulivyozungumzia, masikitiko ni kwamba itachukua muda gani kwa mfano kuweza kufikia masuala kama haya? Kwa mfano mtu ameomba kazi katika wizara ya mambo ya nje Katika wizara ya elimu, katika wizara ya afya au taasisi yote hapa nchini, utakuta kwamba kutuma ombi lazima atume kwa lugha ya Kiingereza. Na hata ikiwa ni mtu ambaye hafahamu, itambidi atafute mtu ambaye atamsaidia kuandika kwa lugha ya Kiingereza. Sasa unakuta kwamba hilo tatizo bado litakuwepo kwa muda mrefu. Kwa makisio yenu, matarajio yenu ni kwamba ikiwa tutakabiliana na hili tatizo, tuanze lini na tuwafikie lini masuala ya kulipa lugha ya Kiswahili kipaumbele
Tayari Bwana Nimrod, tumechelewa, tungeanza hata mwaka jana ama muda mrefu uliopita.
Uliopita?
So kile kiko sasa ni kwamba tuanze hivi sasa, na sisi kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni, nashukuru sana kwamba katibu wetu wa kudumu Bi Roseline Njogu ametushikilia kabisa, na najua kwamba kwa financial year 2023-2024 tutapata nafasi ya kutenga pesa kiwango fulani ya kukuza Kiswahili, tuweze kuwa na hiyo nasema policies, kwa sijui kusema kwa Kiswahili, the policies ambazo zitahakikisha kwamba hizo program inafanyika kwa muda mfupi sana. Kwa mfano hivi sasa ukikuja kwenye wizara yetu, tukiandika chata tunaandika kwa lugha ya Kiingereza na tunaandika kwa Kiswahili. Hivi leo tumekuwa tukituma ujumbe kuhusu siku kuu ya Kiswahili, tumeandika kwa lugha ya Kiingereza na lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo kwamba sisi kama wizara tayari tumeanza hiyo mikakati na tunaomba mtuunge mkono, wizara zingine pia zifuate mfano wetu ili tuweze kushikana kama Wakenya na tuifanye sawa.
Asante, tarejea kwako Bwana Felix. Mwalimu, na nafurahi kwamba tuko na mwalimu hapa. Na nafikiri utaniruhusu nikuite mwalimu kama mhadhiri. Makosa mengi nafikiri yanafanyika tukiwa skuli. Na nitumie mfano ambao sisi tulipitia, vizazi ambavyo tumetangulia, na tofauti na wanafunzi walioko sasa. Zama zetu ilikuwa Kiswahili kinafundishwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kuanzia kumwamkia mwalimu anapoingia kwenye mlango, maandishi yake, kama ni chaki, kama ni kila kitu, anatumia lugha ya Kiswahili na ni lugha ambayo ameienzi. Tofauti na sasa ni kwamba hata wale walimu ambao wanainukia sasa kuzungumza Kiswahili, utakuta skuli wanafundisha kwa kutumia Kiingereza, kwa kuwasalimia watoto, kwa kuwafundisha, yani kutia maanani ama kumuelimisha mtoto lazima atumie maneno kadha wa kadha ya Kiingereza ndio mtoto aelewe Kiswahili. Kwa nini inakuwa matatizo kama haya?
Asante Nimrod. Ni vizuri unatambua kwamba ni tatizo ambalo tunalo na tunafaa kubadilisha mwelekeo huo, kwamba tusione kwamba mwanafunzi akizungumza lugha ya Kiingereza vizuri kwamba ni ustaarabu, mzazi anafurahia, lakini tunakosa. Nafikiri kwa wataalamu wengi wanaweza kubaliana nami kwamba huo ni ukoloni mamboleo. Tunafaa kuenzi utamaduni wetu kwa sababu lugha inatutambulisha kama Waafrika na utamaduni wetu na uzuri wetu. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa kama walimu, kama serikali, katika taasisi zote kwamba tuungane pamoja, sera iweze kubainika kwamba, na nafikiri kwamba kutokana na mchakato wa ufundishaji, mtu anasoma kutoka known to unknown. Ukijua lugha ya kwanza, ujue hii ni ng'ombe, hii ni mbuzi, hii ni umbwa. Inakuwa vizuri ukianza kusoma lugha nyingine ya Kiingereza, tayari ushatambua hivyo vitu ambavyo unarejelea. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema kwamba tumechelewa. Kiswahili kwa katiba ni lugha rasmi. Kwa kweli wanasema kwamba ni Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo tuna jukumu la kufanya tumechelewa, na ni vizuri kwamba siku ya leo inatukumbusha kwamba tuko mbali, na tukiendelea kubaki mbali tutapitwa. Tayari tumepitwa.
Judy, tuweke lawama pahali inapostahili kwa mfano. Kwa sababu kwa mwanafunzi, vile ulivyosema, mtoto ambaye amekuwa atajifundisha ile lugha anayotumia. Kwa mfano, ikiwa ni lugha ya mama atajifundisha, ikiwa ni lugha ya Kiislamu atajifundisha kwa kuwa anafundishwa pale nyumbani. Lakini pindi tu anapoanza skuli utakuta hata ile lugha anaisahau. Mimi ninao mfano wa kibinafsi, maana watoto wangu wawili walikuwa wakizungumza Kiswahili wakiwa wadogo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya kuingia skuli kidogo Lugha ya Kiswahili inawapiga chenga.
Inaanza kufifia.
Yeah.
Najaribu sana uwezo nilionao niwafundishe tena, lakini inakuwa vigumu kwa sababu lugha wanayozungumza mara kwa mara wakiwa skuli ama mara nyingi wakicheza na rafiki zao inakuwa ni lugha ya Kiingereza. Sasa tuweke lawama. Kwa mfano, ikiwa ni skuli na mtoto ameinukia katika kuzungumza lugha ya Kiswahili, kwani mwalimu hafahamu na aweze kusema kwamba wacha nitembee safari na huyu mtoto? Maanake anafundishwa Kiswahili akiwa mdogo, sawia na somo la hesabu, sawia na somo la sayansi na kadhalika akiwa mdogo. Kwa nini mwalimu hamshiki mkono mwanafunzi toka akianzia hapo, aseme amekuja akizungumza lugha fulani na ana utaratibu fulani, lazima nikuze hiki kipaji ama uwezo wake wa kuzungumza Kiswahili? Hapo kwenye lawama ndio nataka tumpe mtu fulani lawama, sijui
Ndio. Nakubaliana nawe. Sera yetu inasema nini? Je, mwalimu anaweza ingia darasani afundishe hesabu kutumia lugha ya Kiswahili? Sasa tatizo naona pale ni sera. Sera ya lugha, taasisi ya elimu inafanyaje? Kwamba mfumo mpya, mtaala mpya ambao umetokea, nafikiri senior secondary Kiswahili ni lugha, ni somo la kupenda, unapenda kwa hiari, na tumelipinga sana, sio la lazima tena.
sio la lazima tena.
Nafikiri sasa sera ndio kidogo tunaweza wekelea lawama, kwa sababu kama kuna sera ambazo zinakiweka mbele matumizi ya Kiswahili, nafikiri mfumo huo utaweza kuendelea. Kama mzazi amefanya kazi yake ya kumwanzisha mtoto na lugha ya kwanza, basi aendelee hivyo, asifike kwamba kuna sera ambazo zinakandamiza, ambazo zinapoteza hii lugha ambayo mtoto tayari alikuwa ashahitimu kutoka nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo sera.
Sera. Naam, Felix, kwa kifupi alafu nije kwake Abdulaziz.
Yeah, na pia sitalaumu pia mwalimu peke yake. Pia ndalaumu mdahalo wenyewe ama tunasema the syllabus. Kile Kiswahili ambacho tunafunza shuleni ni Kiswahili tunasema general. Lakini ningependa kwamba tufunze Kiswahili kulingana na kile ambacho unataka kujifunza kulingana na Kiswahili yenyewe. Kwa mfano, kama mimi nataka nikuje nijifunze mambo za nchi za kigeni, nifunzwe Kiswahili kulingana na mambo za nchi za kigeni. Ndio nikiwa kazini naweza kuandika barua kama kumbukumbu, naweza jibu barua ambazo imetumwa kwenye kutoka kwa embassy moja kuja hapa. Kama yeye ni mwalimu afunze Kiswahili normal. Kama yule jamaa ni daktari afunze Kiswahili kuhusu mambo ya udaktari. Ndio itafanya sasa Kiswahili kiwe tamu.
Sawia na tunavyofanya na CBC, maanake tunatoa mafunzo ambayo yatamwezesha mtu kuchagua pengine utaratibu wa kazi ambazo angependa.
Kuchagua hivyo ndio nasema sasa.
Naam, asante sana Abdulaziz. Bila shaka hili ni tatizo ambalo pengine hapa ikiwa hatuipi lugha ya Kiswahili umuhimu, wenzetu basi ughaibuni wanatucheka. Maanake ukienda nchi ya Uchina, ukienda Japan, ukienda nchi nyingine, utakuta hata kuna walimu wenyewe watu wenye asili ya kutoka zile nchi wamekuja Tanzania, wamekuja Kenya, wamejifunza Kiswahili na wanakwenda kule wanakuwa walimu wazuri, wanafundisha wengi.
Kufundisha
Kitu gani ambacho kinatufanya tujiweke katika hali ambayo kwanza tunadhalilisha lugha yetu wenyewe na ni lugha yetu ya kiasili, lugha ya kitaifa?
Asante Nimrod. Sasa panapo changamoto kubwa ni sisi hatuichukulii maanani Kiswahili, umuhimu iliyoko nayo ulimwenguni bado. Manake mimi nilikuwa na fursa, nashukuru, nilitembea ulimwenguni. Mwaka jana tuko ya mataifa ambayo nilikoenda kuhusu mambo ya Kiswahili ni Uamerika.
Tupe mfano wa mataifa tofauti watu.
Nilienda Amerika kwa madhumuni ya Kiswahili. Tulikuwa na kongamano kubwa ya waitwa Chaukidu, hiyo ni chama cha Kiswahili duniani. Mwaka huu watakuwa na kongamano kama hilo hapo Tanzania, Dar es Salaam ama Zanzibar nafikiri. Nilipatana na wanafunzi ambao si wa Kenya lakini wazungu kutoka Chicago, kutoka wapi. Hawa wanafunzi wana Kiswahili wanachokiongea, wanasoma masters, waitwa Kiswahili masters kwa Kiswahili, uzamili, shahada ya uzamili kwenye Kiswahili.
uzamili,
Na hawa wanafunzi wanasimama kule, ile taarifa wanatoa na Kiswahili, mimi mwenyewe siwezi yatoa. Kusema tu kweli. Lazima tuseme. Manake wana lile hamu, wana lile dhamana ili waendeleze Kiswahili, wajue umuhimu ya Kiswahili ni nini.
Umuhimu wa Kiswahili.
Kitu cha pili,
Na utakuta kwa wao pengine kwa kusoma itakuwa haina faida sana kama kwetu, lakini wanaitumia na wanaipa umuhimu.
Yeah.
na hiyo ni chuo kikuu cha Howard, Washington DC. Pale kuna department ya African Studies, na hiyo department Kuna department ya Kiswahili ambaye mkuu wake waitwa Profesa Leonard Mwaka na yuko hapa nchini sasa hivi. Ameleta wale wanafunzi kufanya ile mambo yaitwa benchmarking exchange program. Kwa wale wanafunzi wa Kiswahili waje huku wawe wajue mila na desturi na itikadi za nchi zetu za Kenya. Namba ya kwanza ndio hayo. Namba ya pili, tulikuta kwamba walimu wengi wa Tanzania, walimu wengi ama Watanzania wengi wanatumia Kiswahili kama chombo ya kazi. Manake utakuta kwenye university zote wa huko ughaibuni kwamba utapata mwalimu Mtanzania alitoka Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, yuko pale, yeye achukua hela dola 7,000, dola 10,000 kwa sababu ya kufundisha Kiswahili peke yake.
Kwa sababu ya kufundisha.
Na hilo swala ndio sisi kama nchi tunafaa kuzingatia, tuipe kifua mbele, manake tukiungamana na sisi kama Cultural Diplomacy Unit katika Wizara ya Mambo ya Ugeni, tukiungamana na watu kama wizara wa mambo ya tourism na wildlife, na ambaye kutuza Kiswahili iko embassy under them, domicile under them I mean, ndio tuweze kuwa na partnership kweli. Manake ukienda pale Tanzania kuna Bakiza. Bakiza ni baraza la Kiswahili Tanzania, Batiza. Ukienda Zanzibar kuna baraza la Kiswahili bado. Hapo Kenya masuala hayo yameibua
Nafikiri tumeanza baraza mwaka uliopita kama sikukosea.
uliopita, lakini
Bado
Bado.
bili
Bado.
tekelezwa.
ishapelekwa parliament, haijakuwa formal.
Naam, haijaidhinishwa.
Yeah.
Tunashukuru mbunge wetu wa Kamkunji Yusuf Hassan, ni mtumizi wa Kiswahili wa number one supporter wa Kiswahili, na aliahidi kwamba ataifuatilia hayo maswala, manake tulikuwa na hilo mkutano kwenye ofisi zetu tukiangazia hiyo swala kidogo tena. Mambo kama wa Afrika yenyewe, manake sisi tukienda kule nje tutapatana na Waafrika hawana lugha yao, lugha ambayo inawajumuisha kama Afrika. Ukienda Nigeria wako na lugha yao, ukienda wapi, lakini bara la East Africa indo region peke yake ambayo ina Kiswahili. Na tunashukuru kwamba tulikuwa tunataka tuunganishe iwe sasa kutoka hapa East Africa all the way to South Africa. Kwanza SADC ni Mozambique, South Africa, Tanzania, along the line mpaka Zambia. Walikubaliana kwamba kwanza sasa hii tukiongea kwenye South Africa, curriculum yao ya kufunza Kiswahili iko, washakubali.
Iko.
Na hilo ndio swala ambayo tunataka tuangazie, tukikubaliana kwamba Kiswahili tuipeleka wapi, iwe lugha ya Waafrika wenyewe, ndio wengine pia watukubali manake.
Naam. Umetumia mfano wa Marekani na jinsi wanavyozungumza lugha, lakini kuna wengi pengine wanaotutazama wakatoa utetezi wakasema kwamba raia wa Marekani anazungumza lugha moja ambayo ni Kiingereza. Je, sisi Mwalimu Judy tumeathirika kwa sababu ya kuwa na makabila ambayo tunazungumza lugha nyingi mpaka inafika kiwango ambapo kama sasa hivi ukiwa unazungumza pengine lugha ya mama ambayo ni Kikisii, uje uzungumze Kiingereza, basi uje tena uambiwe jifundishe Kifaransa kwa sababu wataka kwenda ng'ambo, halafu uchanganye na Kiswahili, mtu atakwambia sasa hizi lugha zote zitanisaidia namna gani? Je, kuna athari ya kwamba sisi pengine kwa bahati mzuri au mbaya tuna lugha nyingi ambazo pengine zimepelekea Kiswahili pengine kutopata kipaumbele? Kwa mfano, mtu ambaye anaketi Kisii pamoja nawe itakuwa rahisi kuzungumza lugha ya mama kushinda kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Naam.
Asante Nimrod kwa hilo. Nafikiri ukiwa unajua lugha nyingi una utajiri mwingi. Kwa hivyo kwamba Kiswahili kisienee kwa sababu kuna lugha nyingi, nafikiri itakuwa na sababu ama kisingizio tu, na kwamba ukiona hizi lugha nyingi kidogo zinaleta disunity.
Itakuwa ni sababu ama kisingizio.
Kwa hivyo Kiswahili kikisimama na tunazungumza lugha hiyo italeta umoja kati yetu, mbali na kuwa na hizi lugha zingine.
Naam.
Ndio.
Kama mwalimu, unahisi tatizo liko wapi? Ni katika kufundisha ama pia wanafunzi wenyewe kutokukumbatia? Na tuzungumzie katika muktadha huu tuzungumzie pia athari ya lugha, kwa mfano kama Sheng. Unapokutana na wanafunzi wanaingia katika madarasa kufundishwa na unataka kuwafundisha kwa Kiswahili, kitu gani ambacho kinakutatiza kama mhadhiri?
Asante. Changamoto zipo na hasa katika kukosa baraza la Kiswahili. Kila kukicha, kila mtu anaibuka na msamiati wake. Msamiati ambapo hatuna baraza. Baraza lingekuwa Kungekuwa na kule kusanifishwa katika kuangalia msamiati upi ambao unafaa. Tumekuwa na changamoto hilo kwa kuwa ukienda darasani unapata msamiati tofauti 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 unaibuka.
Inaibuka tofauti.
Kwa sababu gani? Ninaungana na wenzangu kusema baraza litafanya kazi katika kusawazisha misamiati ambayo imeibuka na hata lahaja. Somo langu la utafiti wa uzamifu ni kuhusu lahaja mbalimbali. Hatutupi mbali kwamba lahaja, lugha, kila lugha ina umuhimu wake, unahifadhi utamaduni wa watu na mambo yake. Kwa hivyo wataalamu wa lugha wanasema kwamba kila lugha, tusiache lugha yoyote ife. Lakini sasa hii lugha ambayo ni ya Kiswahili ambayo tumeona umuhimu wake, tuikumbatie, na mbali na kusema kwamba zile lugha zingine zina umuhimu wake pia. Kwa hivyo tatizo kubwa, tutarudi kwa sera. Tungekuwa tunasema kwamba msamiati tutatumia katika darasani ni huu, basi hatungekuwa na tatizo. Lakini kama tuna msamiati mbalimbali, Viswahili, tunaita Viswahili, inaleta una mkanganyo hadi kwa wanafunzi.
Kiswahili
Sasa wanaona hii lugha haieleweki, ni ngumu, hatutaki kuifanya.
ni
Ndio.
naam, asante sana Bwana Felix. Nitakuja kwako Bwana Abdulaziz uweze kutueleza neno lako, lakini Bwana Felix, lini basi tutaona mtazamo wa Kiswahili kupewa kipaumbele ikiwa hata viongozi wenyewe hawako katika mstari wa mbele kuipa lugha ya Kiswahili kipaumbele? Kwa mfano, tuna siku zetu ambazo ni za kitaifa, na ingekuwa nafasi nzuri badala ya kungojea siku ya 7/7 kuzungumza Kiswahili ama kitu kama hicho. Je, itapendeza wakati gani ambapo pengine kiongozi wa taifa, rais, akasema katika hotuba yangu leo holiday fulani nitazungumza Kiswahili, badala nizungumze Kiingereza, niwe na hotuba ya Kiingereza alafu nije nigeuke Kiswahili. Maana anafahamu wageni wengi waliofika pale watajimudu, ikiwa wana hamu ya kujua amezungumza nini katika Kiswahili watajimudu. Katika utaifa utakuta wengi wanaojumuika katika siku hizi za kitaifa ni sisi wa Kenya ambao tunazungumza lugha ya Kiswahili, tunaielewa. Maanake katika hotuba ya kwanza itakuwa Kiingereza, akizungumza Kiswahili basi ni sharti ifahamike kwamba kila mtu anaelewa. Vipi kama wizara mnaweza kuwa na msukumo kama huo kusema kwamba iwe siku moja, kwamba siku ya kitaifa ambayo itakuwa ni siku ya kuzungumza Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa siku?
Nashukuru sana ndugu Nimrod. Hapo tayari umesoma akili yetu kama wizara. Tulikuwa na hiyo mikakati na hiyo malengo. Kwa mfano, tulikuwa tumesema kwamba katika siku ya kusherekea Mashujaa Day tarehe 20 mwezi wa 10, tulikuwa tumesema kwamba tutaandikia rais hotuba yake katika lugha ya Kiswahili. Alafu ya pili ni kwamba katika our embassies and high commissions zote tunapanga sherehe ya kusherekea Kiswahili sasa, ambayo sio ya Julai tarehe 7. Ni ya mashujaa wetu, na mashujaa wetu ni mashujaa wa Kiswahili. Ndio tuweze kukuza utamaduni wa Kiswahili, Mswahili na Uswahili. So tayari mikakati zimeanza na tumeanza hiyo safari, na nashukuru kwamba rais wetu Mheshimiwa Ruto anaungana na sisi na atakuwa na sisi kwa hili, na najua kwamba kwa hii safari ako pamoja nasi.
Kwa hiyo
Katibu wa kudumu wetu Roseline Njogu tayari yuko, hata najua speech yake ya leo pale Bomas itakuwa katika lugha ya Kiswahili, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho.
kwa lugha ya Kiswahili. Asante Abdulaziz, kwa dakika moja kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kufuliza.
Lile jambo ni uliulizia masuala ya matumizi ya Kiswahili saa zile kwenye mwenzangu kutoka mwenzangu Felix kuhusu mambo ya Kiswahili, utumizi wa Kiswahili katika shughuli za biashara, I mean shughuli za serikali. Mwaka jana nilikuambia tulikuwa Chaukidu conference huko Marekani. Waliweza kutuzu Senate wetu ya Kenya kwa kutumia lugha ya Kiswahili in their business, kwenye mdahalo wao wakiwa pale Senate, kwenye jumba la Senate. Na hiyo ilifanywa kwa maungano ya University of Nairobi na the Senate. Lile kitu waitwa nini? Lile the business order ya the Senate ilitranslatiwa, iliwekwa kwa Kiswahili na kila mtu alikuwa anatumia Kiswahili.
Ilikuwa imetungwa kwa Kiswahili.
Tuliweza kuituzu kwa kuenzi Kiswahili, na tungeomba pia mashirika wengine tukizingatia wizara, Zingine pia watakuweza kuitumia Kiswahili katika shughuli zao za siku za siku zote.
Za siku. Naam, asante sana. Tunarejea na wageni wetu katika mazungumzo haya kuhusiana na Kiswahili leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2023. Kiswahili kinaenziwa, kongamano linaendelea katika ukumbi wa Bomas. Bila shaka tutakuwa tunaelekea kule wakati hotuba zitakuwa zimeanza kusomwa pale, ili tuweze kufahamu ni yapi ambayo yatakuwa yenye umuhimu katika siku ya leo. Lakini vile vile pia tungependa uchangie maoni yako, lakini kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kama una swali ama lolote ambalo ungependa wageni wetu waweze kujibu, tumia lugha ya Kiswahili, alafu mimi nitakuwa na fursa ya kuwauliza mawili matatu. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.